Tumepokea fedha takriban bilioni 17. Wasiwasi wangu tusipowekana sawa tarehe 15 tutashikana mashati. Kwa sababu nimefuatilia baadhi ya maeneo, watu bado wako kwenye ule usingizi wa zamani, wako kwenye michakato, watu wako kwenye michakato, watu wamezama kwenye michakato. Hawaongelei deadline, wanaongelea michakato. Sasa unashangaa, nitamshangaa sana mtu ambaye amebakiza wiki 3 jengo hajaanza, na ukimjibu yuko comfortable tu kukwambia habari ya mchakato. Sasa ndugu zangu, tumekaa ili tuambizane, na ndio maana nasema kuna fedha zingine wala sio za juzi, zina miezi zaidi ya 3. Na kuna watu ukiwauliza wanakwambia bwana, sijui vifungu, sijui kutanua vifungu, sijui kufa. Hakuna iko kitu. Hakuna iko kitu. Hakuna iko kitu. Yaani leo ukifanya hilo zoezi, mtu wa ukoani, bwana, wewe ukishaona, ukiapprove, inachukua muda gani kifungu iko kupitishwa na TAMISEMI? Hata siku 2-3 hazifiki. Na hapa hapa mtu ambaye ana vifungu havijatanuliwa, hapa hapa tunapiga simu TAMISEMI, nimemwambia wawe stand by na kikao hapa. Mtu anasema kifungu ambacho hakijatanuliwa, tunapiga simu TAMISEMI hapa hapa kinapitishwa. Mheshimiwa Rais kaisha maliza ngo yake. Sasa sisi tumekaa huku, hatuwezekani sisi tukawa ndio sababu ya mambo haya kutokwenda. Yaani ni lazima tarehe 15 ya Disemba madarasa yakamilike. Katika jambo ambalo mimi sitashiriki kwenye mjadala ni tarehe 15 Disemba darasa halijakamilika. Vituo vya afya tarehe 15 Disemba lazima vikamilike. Ndugu zangu, sitaki kufanya siri kwenye jambo hili. Katika eneo mimi nimeshajitayarisha kupishana na mtu yeyote yule, hata nibaki peke yangu katika hili, mimi na declare. Alafu tuje pale kwenye halmashauri tukutane na mtu anatupa maelezo tu. Unajua mabati, simenti, si unajua sijui manunuzi, sijui kitu gani kitu. Yaani jamani, yani mnataka tukubaliane na hata vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo mtoto wa darasa la kwanza anaweza kufanya. Yaani sisi watu wazima tukae tukubaliane. Haiwezekani ndugu zangu. Sisi tuna ueledi wa kutosha, tuna uzoefu wa kutosha. Haliwezekani tukashirikiana kwenye mambo yasiyokuwa naeleweka. Mimi nawaomba, nawasihi, naelekeza kwamba ndugu zangu tukafanye kazi.